Wadau wa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto mkoani Pwani wameshauri jamii kuwalinda watoto ili kuepukana na vitendo vya ukatili. Margaret Malisa na ripoti.
Mkurugenzi wa Njita Child Development Foundation Janet Malela ametoa ushauri huo wakati wa kikao cha maandalizi ya uzinduzi wa programu hiyo kwa mkoa wa Pwani.
Lakini pia kama swala la mila au kwenye swala la maadili pia, na siku hizi unajua kuna utandawazi ambao kila siku tunaenda nao. Kuna vitu ambavyo tunaona kwamba hivi havifai kwa ajili ya malezi ya watoto. Wa kupiga kelele au wa kutoa hiyo elimu sio mtu mwingine, ni mzazi au mlezi. Na mzazi au mlezi ni nani? Sisi wadau ambao tuko hapa. Kwa sababu wale ni watoto. Yeye chochote anachokiona ongea anakiona kipo sahihi. Kumbe anakuja kuona kuna vitu vingine ambavyo wenyewe havipo sahihi kwake.
Afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Pwani Recho Chua anaeleza changamoto zinazowakabili watoto.
Changamoto ya kwanza ni ubize wa wazazi. Wazazi wamekuwa na shughuli nyingi za kutafuta kipato kiasi kwamba inawasababisha kushindwa au kuchukua muda mchache sana wa kulea watoto nyumbani, kiasi kwamba inawasababisha watoto wanajiingiza katika mambo mbalimbali.
Wadau mbalimbali waliohudhuria kikao hicho wamepongeza mpango huo na kusema utaleta tija na mabadiliko chanya katika suala zima la malezi ya watoto.
Kwa hiyo tunapokwenda kuzingatia mpango, lazima tutaweza kuwa na kizazi ambacho kina makuzi mazuri, kina malezi mazuri, na mwisho wa siku kwa hatua moja au nyingine tunaweza kuwa tumeondoa kabisa masuala ya ukatili au masuala mengine ambayo tumeona yanakuwa yanawaletea madhara watoto.
Margaret Malisa, Channel 10, Pwani.